Mzize Clement, Mzize! Attention please.
Binafsi nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, amenijalia pumzi, nimeamka nikiwa salama, niko buheri wa afya. Nimesikia maneno mengi, zihaka, kebei, dharau, zote nimevisikia, lakini siku zote unaambiwa mtu ambaye amezaliwa na kulelewa na wazazi waliokuwa makini, sawa eh? Binafsi huwezi kujibu alichokizungumza.
Nandi, watu wanajiuliza maswali, ni kwa nini sasa hivi hawasikii kauli yoyote ya kwamba mkimuendelea kumwataki Murtaza Mangungu, bali kelele ambazo zinaendelea kati ya wewe na mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Shabani. Swala la Mangungu limeishia njiani, hivi sasa wanataka kumuoa mwenyekiti kwenye tawi lake.
Mimi siwezi kumng'oa mwenyekiti kwenye tawi lake, ila binafsi nimetoa ushauri kwa wanachama wa klabu ya Simba, na sio tu Magomeni Mikumi, kokote pale ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, huko kote kuna matawi ya klabu ya Simba na kote kuna zamana ya viongozi ili kutuongoza kuisimamia klabu yetu. Na maana tuna viongozi wa juu, lakini tuna viongozi wa wilaya, tuna viongozi wa mkoa, tuna viongozi wa matawi. Tuna maana gani? Tuna maana kwamba tukishirikiana kwa pamoja Simba yetu itakuwa moja, na ndio maana tuna sekta zote hata kiserikali. Sawa, kuna wajumbe wa nyumba kumi, lakini kuna wajumbe wa ndani kabisa kwenye serikali ya mtaa. Kwa nini wamewekwa wajumbe wa nyumba kumi? Hata wewe ukitaka barua pale, iwe ya kazi, iwe na tatizo lolote, lazima upite kwa mjumbe wako ndio ipokelewe serikali ya mtaa. Kwa nini upite kwa mjumbe wako? Wana maana kwamba yeye anakufahamu vizuri hapo ulipo, na ndio maana anataka upite upate pale, na ndio maana tuna matawi.
Nandi, kulikuwa kuna kelele nyingi ya kwamba wengine wanasema ya kwamba mwenyekiti Murtaza Mangungu ameua matawi mengi hivi sasa na hakuna mpaka hivi sasa Simba haijasajili wanachama wapya. Hili na ukweli katika hili, na unalizungumziaje wewe kama mwanachama wa Simba Sports Club juu ya swala hili la kutokusajili wanachama wapya, na unasema baadhi ya matawi yamekufa na hayana nguvu matawi ya Simba, ndio maana mpaka hivi sasa zinasikika kelele na action za kumng'oa mwenyekiti zinakuwa ni ngumu, kwa sababu watu ambao wamewaacha ndio watu ambao wanamsupport.
Huo ndio ukweli ambaye haujapingwa na unatukuka, kwa sababu mara ya mwisho viongozi ambao wamechaguliwa kwenye wilaya, sawa, ni kipindi cha Aden Rage. Sasa jiulize, Aden Rage toka atoke madarakani huu mwaka wangapi? Amekuja Aveva, amekuja Nyange Geoffrey Kaburu, wametawala hapa na kina Try Again wakiwa wajumbe wa kamati ya utendaji, kina nani Saidi Tuli ambao walitawala wote katika kipindi hicho. Lakini binafsi kulikuwa hakuna uchaguzi wa wilaya wala mkoa, ina maana watu wanateuliwa tu. Lakini kutoka sasa mpaka sasa hivi bado wanateuliwa. Toka tumeenda kwenye katiba mpya, sawa, ya mabadiliko 2018, tumefanya uchaguzi wa viongozi pale. Baada ya pale ilitakiwa ije kufanyika uchaguzi wa matawi, baada ya uchaguzi wa matawi ufanyike uchaguzi wa wilaya na ufanyike uchaguzi wa mkoa, lakini hakufanyika hivyo mpaka leo hii, mpaka yeye Murtaza Mangungu anakuja kuchukua kijiti. Mpaka sasa hivi hakuna chaguzi zote zilizofanyika za matawi wala za wilaya wala za mkoa, watu wanateuliwa tu. Sasa kama mtu anateuliwa, sasa anaweza kufanya anachokihitaji, kakuweka yeye, unaweza kumpinga? Na ndio maana unaona kwamba matawi hayana nguvu, kwa sababu viongozi waliowekwa kwenye wilaya na waliowekwa kwenye mkoa ni watu wa wale pale juu. Hivi wewe unaweza kana ukambishia mwajiri wako wale kama wameajiriwa tu na wale viongozi pale juu. Na ndio maana umemuona Shabani Mpira Pesa baada juzi kuzungumza hapa, baada majuzi yake kuleta dharau kwamba kuna watu wanakaa kwenye vijiwe vya kahawa wanajifanya wanachama. Nilimjibu hapo, sio tunajifanya, hayo ni maneno ya ziaka na dharau. Heshima ni kitu cha bure. Unapokuwa mwana Simba, kila mmoja haki yake ni Niliuliza swali hapa siku wakati tunafanya interview, yeye kama Shabani kiongozi wa tawi la Mpira Pesa anapoenda kwenye ukumbi wa uchaguzi, ye anapiga kula tano, anapiga kula mbili au anapiga kula moja?
Moja.
Ulinijibu nini?
Anapiga kura moja.
Sasa kwa nini awe na mabawa ya kukaa na kuanza kuwaziaki watu na kebei? Kwa maana gani? Wazee wetu sio hawana akili, walivyoanzisha slogani ya Simba nguvu moja, walifahamu kuna watu mbalimbali, kila mmoja ana upeo wake. Tunapokutana kwa pamoja, tunatakiwa tushirikiane kwa kitu hiki kimoja, na ndio maana walianzisha slogani ya Simba nguvu moja. Sisi hatuna kauli ya nyuma mwiko.
Nandi, zile kauli za GSM wanatuharibia ligi kwa maana ya kwamba kudhamini vilabu zaidi ya kimoja, na tulikuwa tunasema ya kwamba kila ambaye amevaa GSM basi amemchangia mwananchi pointi 6. Ninyi ni miongoni mwa watu ambao mmechangia pointi 6 kwa Young Africans, na ninyi ni familia ndani ya Yanga.
Sisi sio familia ndani ya nyuma mwiko, ila sisi ndani ya Simba kuna familia ya nyuma mwiko. Hiyo ndio iliyotoa pointi 6.
Una maana gani kusema hivyo?
Umenielewa? Uliosomea Cuba ushanielewa, ila kama umesoma Ngumbalu kwenye mkorosho elimu ya watu wazima, kama umesoma ile elimu ya watu wazima inayoitwa Menkwa, utakuwa hujanielewa.
Waeleweshe sasa mpaka ambao mbali.
Yaani huku katafute chakula watoto wako wale, sawa, ulipe kodi ya nyumba, si umenielewa? Mtoto anatakiwa kwenda shule akasome. Hivyo elimu ile utaelewa? Pamoja umeambiwa elimu haina mwisho, ndio ukasome ukiwa kwa mzee.
Kwa ninyi sio familia.
Yaani ile inakuwa ujiendeleze.
Ninyi sio familia, ila kuna watu ni familia.
Nani? Kuna watu ni familia ndani ya klabu ya Simba.
Ndio maana amechangia 6.
Hao ndio wamechangia pointi 6 na sio tu pointi 6 msimu huu. Msimu uliopita tumechangia pointi ngapi? Si 6 vile vile. Na magoli mangapi? Sio 7. Au msimu uliopita tumechangia pointi 6 na magoli 7.
Magoli 7.
Msimu huu tumechangia pointi 6 na magoli mangapi? Magoli 3. Kweli si kweli?
Kweli?
Kweli si kweli?
Ndio kweli.
Sasa huyo mtu katoka. Huyo mtu katoka Simba. Yaani yule kama ataendelea kuwepo, sawa? Sisi tutaendelea kuwa familia.
Nani sasa huyo?
Kwani kila siku tunamzungumza nani?
Nani sasa huyo?
Anaongoza msafara ndio anaojajiwa. Hivi leo hii ndege imepotea njia, ataambiwa nani? Anachukua hela. Ndege ikipotea njia analaumiwa rubani.
Shabani ameuliza mwenyekiti anacheza namba ngapi?
Boti ikigonga mwamba anaulizwa nani? Sinaoza? Au unauliza wewe mshika kibendera?
Naoza.
Sasa sisi tumjaji nani hapa? Shabani mpira pesa ameongea zihaka, ameongea dharau, matusi ya kutosha kwenye interview zake za jana, na zote zimepanda, nimeziona. Ila unaambia siku zote msema ukweli ni kipenzi cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Mimi nimezaliwa na wazee wenye hekima na busara. Leo unaweza kaniona kama mtoto wa digitali, lakini mimi sikuzaliwa kwenye mifumo ya digitali.
Baadhi ya mashabiki wa upande wa pili na wamekuwa wakisema ya kwamba Simba ni mashabiki wa ajabu sana, kwa sababu ifikapo wanapokwenda kimataifa wanakuja na mabango ya kumpongeza Mohamed Dewji Mo, na miongoni mmoja katika wanaosifiwa kwenye sifa zile Murtaza Mangungu hatajwi hata kwa mara moja, lakini mara baada ya mambo yanapokwenda tofauti Mo anawekwa pembeni na Murtaza ndio huandamwa. Na kwa nini na kwenye sifa msio mnamweka mwenyekiti wa wanachama?
Umeuliza swali zuri. Kabla Murtaza Mangungu, tunaenda kwenye katiba mpya, tumetoka kwenye msoto wa miaka 5. Tumeanza kuchukua ubingwa tukiwa na kiongozi gani madarakani? Kabla Murtaza Mangungu, baki tubaki mara 4 mfululizo, tulikuwa na kiongozi gani madarakani Simba Sports? Hatukuwa na Swedi Nkwabi?
Ndio.
Swedi Nkwabi ushasikia ananyoshewa kidole? Ushawahi kumsikia anaambiwa aachie ngazi? Lakini kajiuzulu hajajiuzulu. Wakati Swedi Nkwabi anajiuzulu, Simba ilikuwa kwenye wakati mzuri au ilikuwa kwenye wakati mbaya kama huu? Nakuuliza wewe ndugu mwandishi, wakati Swedi Nkwabi anajiuzulu Simba ilikuwa kwenye wakati gani?
Ilikuwa kwenye wakati mzuri.
Si ilikuwa kwenye wakati mzuri?
Yes.
Kulikuwa na maandamano ya kusema ondoke Swedi Nkwabi?
Hapana.
Wakati anaondoka Swedi Nkwabi anasema kwamba familia yake iko Tanga, anaamua kuachia madaraka, kuachia wengine. Kuna mwana Simba alitoka kusema kwamba Swedi Nkwabi kwa nini ulitoka? Ulimsikia? Unajua kwa nini? Sio kwamba tulikuwa tujui kama yule kiongozi bora. Tulikuwa tunajua sana kwamba yule ni kiongozi bora. Lakini kilichotufanya tusijaji, mwenyewe amesema nimetungika koti Simba Sports, naangalia majukumu ya familia yangu amenibana. Huwezi kumlazimisha, ameshaamua mwenyewe. Sawa? Huwezi kumlazimisha. Na sisi tulishakujua kwamba tukishaanza kuuliza uliza, sisi hatutaki migogoro.
Kwa hiyo una maana ya kwamba Mangungu apite humo humo.
Wapi?
Kama alichokifanya Swedi.
Hawezi kupita humo, kashaharibu. Ndio maana nimekuuliza swali. Kabla unasema kwamba timu ikifanya vizuri tunabeba mabango ya Mohamed Dewji. Ikifanya vibaya tunabeba mabango ya Murtaza Mangungu. Na kama mwenyewe anavyosema jina lake lepesi. Kwani angekaa kwenye siasa ile jina lake sisi tungelitaja? Sikasema jina lake sababu lepesi ndio maana linatajwa taja. Au alivyokuwa kwenye siasa sisi tulikuwa tunataja jina la Mangungu. Wewe kuna mtu uko unamsikia anamtaja Mangungu? Ila kaingia Simba anashindwa kutekeleza matakwa yale ya wana Simba, lazima tumtaje. Yeye ndo tulompa zamana, yeye ndo tulompa funguo. Kasema ana leseni ya kuendesha basi la mkoa, kumbe ana leseni ya kuendesha bajaji. Kasema ana leseni ya kuendesha mabasi ya mkoa, kumbe ana leseni ya kuendesha bajaji. Tumtaje nani sisi? Alafu leo wanatokea baadhi ya watu kwa matakwa yao na maslahi yao binafsi wanamtetea Murtaza Mangungu. Ndio maana nimetoka kusema usinirushe rushe, ngoja nimjibu huyu mtu. Sijamaliza kumjibu huyu mtu, nitaenda huko nimjibu kwanza huyu mtu Shabani. Sawa? Yeye amesema kwamba kwenye tawi lake ana mawaziri, ana wabunge, ana madiwani. Sawa? Kwenye tawi lako hata kama ungekuwa na malikia. Sawa? Hata kama ungekuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado isingekuwa tija ya wewe kusimama na kuongea ziaka. Kuwa na viongozi wakubwa kwenye tawi lako sio sababu ya kuonekana tawi lako ni bora. Sio, umenielewa kwa makini? Watu wanakuja kwenye hayo matawi kwa kuangalia umaarufu wa tawi. Sawa? Na ndio maana viongozi wakubwa wengi wanakuwa kwenye matawi hayo. Sio kwamba wanakuja kwenye hayo matawi kwa sababu nyinyi ni watu ambaye mko makini sana. Hapana, wanakuja kutokana na umaarufu wa matawi. Leo viongozi aliowataja yeye uko nao kwenye tawi lake, naamini ndani ya muda mfupi ujao hao viongozi watajitoa kwenye hilo tawi.
Tarajie panga kubwa kwenye viunga vya Msimbazi.
Naomba unisikilize, sijamaliza, usinipeleke huko, nitakuja. Nipo na huyu alojivunia tawi lake lina viongozi wakubwa wa kiserikali wa Simba Sports.
Lakini si kweli.
Nisikilize basi, nilishakujibu hapo. Sawa, watu wanaenda kukaa kwenye matawi hayo kama viongozi hao wakubwa wa kisiasa kwa sababu ya umaarufu wa matawi. Hivi tawi kama Ubungo Terminal sio maarufu? Simba ilipo si wapo? Sawa. Mpira na maendeleo sio maarufu? Hivi kiongozi anashindaje kukaa kwenye hilo tawi? Kuna matawi mangapi Tanzania?
Yote sio matawi ya Simba, ila kuna matawi kipaumbele, sawa, ambayo wao ndo wanajiona sasa Simba kama ya babao kama ya mamao, kama anavyosema leo Shabani Mpira Pesa. Kwa hiyo naamini na matawi mengine yote kama yatakuwa kama tawi lile la Magomeni Mpira Pesa, basi haya ndo matawi ambayo yanaiumiza Simba. Unajua siku zote nilisema ukitaka kujua matatizo, sawa, omba shida ikukute. Wale rafiki zako wote uwaoni, saizi tu tutawaona.
Nande, ni kweli mwenyekiti ameua baadhi ya matawi?
Mwenyekiti Murtaza Mangungu sio kuua tu, yatafutika zaidi, yaani ataendelea kufa.
Yata? Nini ana maana gani sasa kufanya hivi?
Yeye alisema ataenda kurudisha umoja, ambaye wakati anaingia Swedi Nkwabi alijitahidi sana kurudisha umoja wa Simba, na kweli tulikuwa pamoja.
Yes.
Sawa, maana yeye atakuwa aendelee kurudisha umoja, lakini kuja yeye kaja kaua umoja wa Simba, kaumaliza kabisa. Sawa, alafu anakaa anaenda kujibia nyumbani kwake. Na huyu Shabani akae atambue anapotangaza watu mnaongelea kwenye vijiwe vya kahawa. Hivyo vijiwe vya kahawa ndio wanapotoka viongozi wa nchi. Kama alikuwa ajui hivi vijiwe vya kahawa anavyovidharau yeye, viongozi wa nchi wengi wametokea kwenye vijiwe hivi. Humo wanakutana watu wenye sekta mbalimbali, tunakutana kwenye vijiwe vya kahawa. Kwa hiyo asidharau vijiwe vya kahawa. Vyombo vya habari vingi vinatembelea kwenye vijiwe vya kahawa. Kwa nini? Tunazungumza masuala mbalimbali, yawe ya kisiasa, yawe ya kijamii, yawe ya michezo na yale yote tofauti yote tunazungumza humu. Na humu tunakutana watu tofauti. Kwa hiyo asidharau hivi vijiwe, asijifanye yeye anapofanya mahojiano kwenye tawi lake, sio kwamba matawi hatuna. Sawa, sisi tuna matawi. Kaongea mengi, anasema kwamba mimi wale watu wa nje wananipa 20% ili niseme wanataka wao. Sawa, mimi sizungumzi kwa wanataka wao, na hakuna sehemu nilikotangaza wale wamenipa hela mimi. Hata sehemu hii hakuna sehemu niliyotangaza kwamba wale mimi wananipa hela niongee. Mtu ukiona ananitumia mimi hela, kafurahi kile ninachokizungumza, ametoa kama bonus.
Upi ushauri wako sasa katika hili?
Sawa? Ndio nataka nimuelekeze ili aelewe. Ukiona mtu kanipa mimi hela, sawa, ametoa kama nini? Kama bonus. Sawa, kwamba huyu jamaa kaongea kitu cha muhimu, kitu bora, watu wanapata hizo bonus. Hata kwenye mitandao humu tunapata, ukiweka sana MB wanakupa bonus. Unaweza kupewa GB moja kwa sababu unaweka sana pesa, wanakupa bonus. Kwa hiyo wao wanaonipa mimi pesa ni sehemu ya kunipa bonus, sio sehemu ya kunifanya mimi kwamba nizungumze. Mimi naisemea klabu, mimi simsemei mtu. Shabani anamsemea mtu. Ukitaka kuamini hilo kwenye interview zake za jana, majibu mwenyewe huyo anayapata, komenti zote wote wanampelekea maneno ya shutuma. Je, jiulize wale watu nilikuwa nao ili wakamjibu Shabani vile? Kwa nini wanamjibu kwenye comment vile? Mimi sija comment kule, lakini wadau ndio wamecomment. Asome comment zake, majibu atayapata. Yoyote mwelewa, mweledi, mkarimu hawezi kujibu maneno ya shiti. Mimi juzi nimemjibu hapa baada ya kusema kuna baadhi ya watu wanajifanya wanachama, nilimjibu hapa, sikumtukana na sikugusa maisha yake. Leo anakuambia huyo mtu analala sokoni, huyo mtu katoka Msumbiji, sio Mtanzania. Ita migration waje wanikague kama mimi sio Mtanzania. Sawa. Alafu cha pili, kutokuwa Mtanzania hakukuondoi wewe kuwa mwanachama wa klabu ya Simba. Tuna wanachama mpaka Ujerumani, tuna wanachama mpaka Uingereza, wale ni Watanzania. Mbona wanakuja mara kibao tunaona wazungu kuja kuifuatilia Simba? Maanake wale anawakataa sio Simba. Huu ndio ubinafsi ambaye sisi hatuhitaji kwenye mpira wetu na hatuhitaji kwenye klabu yetu. Kama ukijiona wewe sio nguvu moja, wewe nguvu 11, kaa kushoto. Sio, umeelewa? Ukijiona wewe slogan yetu ya nguvu moja, wewe haumo, kaa kushoto. Mimi siwezi kukujibu hayo maneno yako. Hujawahi kunipa hata 2000 ya kula. Mimi nakula kwa pesa zangu, sawa? Napanga chumba kwa pesa zangu. Sijawahi kutangaza msaada mimi. Nataka nisaidiwe Simba Sports. Kwa hiyo Shabani, kwenye hili tusishinde watu kusalimiana kwa sababu ya mpira. Heshima ni kitu cha bure. Kama umeona huna hoja ya kumjibu Mnandi Junior, kaa kimya.
Nandi, tukiachana na Shabani kwa kumalizia, ni wapi mmefikia mpaka hivi sasa katika harakati za kumweka pembeni Murtaza Mangungu mwenyekiti kwa kumalizia?
Binafsi tunaendelea na mchakato. Sawa, kwa wanachama. Mimi binafsi ni kioo cha jamii, nasimama kuzungumza uhalisia uliopo. Sawa, siwezi kukushikia masikio yako, kukushikia akili yako kama mwanachama wa klabu ya Simba mwenye dhamana ya kuingia kwenye ukumbi wa mkutano. Tuna haki saizi ya kuomba fomu kwenye wilaya zetu na kujaza. Na kazungumzia kwenye eneo hilo la fomu jana Shabani. Naweza mkajaza kolamu ikafikia mkaleta klabu. Klabu wana mambo yao mawili, wakubali kuitisha ama la. Mimi nimuelekeze kwenye hiyo fomu ambaye klabu wataipokea ya mkutano wa dharura. Wao wasipoitisha mkutano, BMT wana mamlaka ya kuitisha mkutano. Kama alikuwa hajui, labda katiba anakaa naye anashindwa kuisoma. Ndio maana nimesema siku zote kusoma sana sio kuwa na akili nyingi. Sawa? Na kusoma sana sio kwamba utaenda kuwa kiongozi. Kuna watu wana degree zao, maprofesa, lakini wanaongozwa na wake zao nyumbani. Kwa hiyo asijidanganye kuwa na katiba muda wote, basi yeye ndo anaijua sana ile katiba, akaisome ile katiba. Kama klabu imeshindwa kuitisha mkutano wa dharura, sisi tuliouomba BMT tuna mamlaka kuambia watuitishie mkutano, na ukaitwa na tukaenda. Wewe una mamlaka Mangungu kuja ama kuja, usipokuja maana shughuli yako imeisha. Kama alikuwa hajui.
Yaani kama alikuwa hajui, akaisome vizuri katiba yake. Nyuma mwiko hapa uchaguzi wao walilazimishwa. Fomu zimetoka BMT, hazijatoka klabu. Kama alikuwa hajui, Mshindo Msolla kaingia kwa sababu ya BMT. Akasome katiba ya nyuma mwiko inasemaje? Viongozi wa klabu wanatoka kupitia katiba gani? Si ya kwao? Fomu si wanatoa wao? Kwa nini fomu wakachukua BMT? Walilazimishwa wakashindwa kufanya uchaguzi kwa sababu katiba wao imesirigina, mmeiandaa wenyewe na imepita kwetu. Kwa nini mnashindwa kuisimamia? Muda wa uongozi umeshafika, huu umeshapita, lazima achaguliwe kiongozi. Hawataki. BMT alisimamia na wakapatikana viongozi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo asipotoshe umma. Wana Simba wengi wameenda shule, hawajashikiwa akili. Sawa? Sisi tuna akili sana na ndio maana tunasimama kuzungumza kwa wanasimba wenzetu kwenye hili. Tujaze fomu, sawa? Kama hajataka yeye kuitisha mkutano kwa hiari yake. Sisi tujaze fomu, tuombe ridhaa kule, tupate mkutano wa dharura. La imeshindikana, tumeamua kusema bwana hewala ipite. Mimi Simba sio yangu. Simba ni wa Tanzania na watu wengine wako nje ya Tanzania, ni Simba yetu. Ukiona kwamba tumekubali kunyanyasika, tukae. Kwani kuna shida gani? Nitaumia peke yangu? Tutaendelea kushenyetwa na nyuma mwiko, wataendelea kuchukua mataji nyuma mwiko, sasa tutaendelea kubaki kimataifa tu. Nakupa takwimu ndogo tu. Sawa? Ndani ya misimu minne ya nyuma mwiko washashiriki kimataifa mara tatu. Wana robo finali ngapi za Champions League?
Moja.
Wana robo finali ya shirikisho ngapi?
Wana finali.
Wana robo moja, nusu finali na finali ya shirikisho. Sawa? Moja ndani ya misimu mitatu. Simba ndani ya misimu yao minne hao wanachukua ubingwa. Simba wamefika robo finali ngapi za Champions League? Sio shirikisho. Ndani ya hii misimu minne. Robo finali tatu za Champions League. Na huu msimu wa nne Simba wameenda robo finali shirikisho mpaka finali. Alafu sisi tumeenda finali tofauti na wao. Wao wamecheza finali na Matenga Nyasi. Sio, umeelewa? Washaye kucheza na bingwa mtetezi mpaka wanaenda finali. Robo finali wamekutana na nani wale? Wale kutoka Nigeria, Rivers United. Nusu finali wamecheza na Marumo Gallants ambaye kashuka daraja South Africa. Sasa msimu huu tumecheza na timu gani ambayo imeshuka kwenye ligi yake? Mpaka tunafika finali ipo?
Hapana.
Sisi tumewatoa Waarabu wangapi msimu huu? Wanne. Tumecheza na Waarabu watano, tena mataifa makubwa. Tumecheza na wale Sfaxien kutoka Tunisia.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.